Kwa jina naitwa Dafrosa Mgimba, mkaaji wa hapa Njombe mjini. Kwa kweli tumepokea hizo taarifa kwa mshtuko mkubwa juu ya rais wetu mstaafu wa awamu ya tatu, na mambo mengi sana ameifanya katika uhai wake, hasa akilisimamia taifa lake kwa makini na kwa weledi mkubwa. Mambo mengi ameyafanya akitetea nchi yake, amesimamia kikamilifu habari ya elimu, afya na vitu vingi tu ambavyo vingine hatuwezi kuvitaja, lakini kwa ujumla alikuwa ni mtu mmoja mstahimilivu sana na alikuwa na utu na ubinadamu kwa kila mtu. Kwa hiyo tunasema Mungu amweke mahali pema peponi.
Kwa majina naitwa Daniel Richard Muhanza, katibu wa umoja wa vijana CCM wilaya ya Njombe. Kiukweli ninavyoweza kumzungumzia rais mstaafu hayati Benjamin Mkapa, alikuwa ni kiongozi wa mfano kwangu mimi. Alikuwa ni kiongozi mjasiri, kiongozi alikuwa anajiamini, na alikuwa ni kiongozi ambaye mwenye uwazi na ukweli. Na hata hivyo kuwa anajiita kwamba ni uwazi na ukweli, ile ilikuwa si uongo, ilikuwa ni ukweli. Na mimi yule pale naweza nikasema ni kama role model wangu, kwa sababu mimi binafsi napenda sana mtu ambaye katika uongozi ukiwa ni mtu una ukweli. Na yule mzee alikuwa ni mkweli, maana alikuwa haogopi kitu. Akisema kitu alikuwa anasema ni kitu ambacho ni cha kweli na kitu ambacho kilichopo. Alikuwa haogopi mataifa ya nje, alikuwa haogopi mtu aina yoyote. Unapokosea anasema kweli umekosea. Kwa mimi kiukweli kifo chake kimenisikitisha sana. Tukopo bado taifa tunamhitaji.
Kwanza tunasikitika, lakini pili, Mkapa alipoingia alitukumbusha vitu vingi. Mimi alinikumbusha Azimio la Arusha kwanza. Unajua Mkapa alitaka kuturudisha kule kwenye Azimio la Arusha, watu wafanye kazi wale kwa jasho. Ni wakati wa Mkapa ambapo vitu vya bla bla vilipotea na tulianza kujikumbusha kulipa kodi wakati wa Mkapa, kwa sababu wakati wa Nyerere ilikuwa Azimio la Arusha na baadaye ikaja Azimio la Zanzibar, lakini alipokuja Mkapa alitukumbusha zaidi Azimio la Arusha, miiko ya viongozi. Tulianza kuona watu wanafanya kazi na watu walitegemea kipato kwa jasho, ni tofauti na awamu nyingine kidogo iliyopita, Uswahili mwingi, lakini Mkapa alitukumbusha tufanye kazi ili kusudi tupate chochote kama ilivyo leo awamu hii.